Jinsi ya kuanza kuitumia OSAMS ni rahisi sana. Cha kwanza kabisa tunafungua browser yetu. Browser yetu ikishafunguka, tunaweka address yetu ya OSAMS ambayo tumeona ni www.osamstz.com. Nimekosea, .com. Basi hapa nikienter, website yetu ya OSAMS itaweza kufunguka. Hii hapa ndo OSAMS yenyewe ambayo tumeweza kuisikia. Ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ndio hii hapa ambapo watembeleaji wote inakuwa inawahusu. Halafu hapa ni sehemu ambapo ni kwa ajili ya watu waliosajiliwa tu. Hapa tunaona kwamba kuna view full list. View full list hapa ndo kuna sehemu ambapo shule zote ambazo zimesajiliwa tunaweza kuziona. Kwa hiyo watu wote ambao watakuwa wanatembelea hii OSAMS ni kwamba watakuwa wanaweza kuona shule zote ambazo zimeshasajiliwa. Sasa hivi sio lengo letu kwanza kuangalia hizi shule ambazo zimesajiliwa, lengo letu ni tuone ni jinsi gani shule yetu pia na yenyewe inaweza ikaingia kwenye hii lisiti ya hizi shule na shule nyingine ambazo zitaweza kuongezeka hapo baadaye. Basi ukibonyeza tena hiyo lisiti inapotea, ukibonyeza tena inakuwa inakuja. Hapa kuna linki inayosema register new school. Hapa ndo sehemu ambapo tunaenda kusajili shule yetu. Tutakuwa na demo ya shule ambayo tutaweza kuisajili hapa. Tutaisajili, tutaanza nayo hapa, tutasajili wanafunzi, tutasajili wazazi, tutasajili stafu mpaka mwisho, ili uweze kuelewa ni jinsi gani tunaweka hizo data. Tutaona jinsi ambavyo tutaweka masomo. Basi tuna shule yetu ambayo tumeiandalia jina hapa. Shule yenyewe tutaita OSAMS Secondary School. Nimeshaandaa hapa kabisa kama unavyoona hapa. Basi tunaenda kuregister hiyo shule. Tunabonyeza register new school, basi inafunguka. Hii ndio fomu ya kusajili shule yetu. Ina sehemu mbili. Kama shule yako ni ya primary, unabonyeza primary school. Ukishabonyeza primary school ni kwamba utapata format fulani hapa ambapo inahitajika, ni muhimu sana, yani sehemu ya school registration number. Hii namba sio ya kubuni, haupaswi kuibuni hata kidogo, kwani kila shule tunaamini kwamba kila shule imesajiliwa na Wizara ya Elimu. Kwa hiyo inabidi utumie hiyo namba yako ya Wizara ya Elimu kwa ajili ya kusajili shule yako hapa. Hii ni format kwa ajili ya shule za primary. Lakini pia kwa shule za sekondari, ukibonyeza sekondari hapa, na zenyewe zina format yake, zinatumia S na kuendelea. Shule yetu tutaipa namba tu just randomly kwa ajili ya demo, lakini baadaye tutaifuta, tutaiita S00010. Tunaanza S nukta 0010. Tuna enter. Tuna sehemu inaitwa hapo, unaona imesema tick, maanake tumepatia format, tungekosea ingetukatalia kuchukua hiyo namba. Tuna center code. Center code hii ni namba ya kituo. Kwa hiyo naomba hapa tutakapokuwa tunasajili shule zetu tuwe makini tusichanganye namba za usajili na namba za kituo. Kuna shule ambayo unakuta imesajiliwa lakini bado hawajaanza wanafunzi wake kufanya ile mitihani ya taifa, hawana zile center code. Hii namba kwa sababu sio kila shule inaweza ikawa na hizi namba, si muhimu kuijaza kwa sasa hivi. Tuna school name. School name ni muhimu. Hizi sehemu zote zenye alama nyekundu ni kwamba ni lazima tuzijaze ndio utaweza kusajili shule yako. Shule yetu tumeweza kuipa jina la OSAMS Secondary School. Kwa hiyo tunaandika hiyo jina OSAMS Secondary School. Institution kama hauna kwa haraka, inawezekana na yenyewe ukaachana nayo ukaja ukajaza baadaye. Boxing tutaita 90. Mkoa, kwa sababu ni demo, nitachagua mkoa wowote, nitasema Dodoma. Dodoma zitakuja wilaya zake za Dodoma. Nikichagua wilaya nyingine pia zitakuja. Tukichagua mkoa mwingine ni kwamba itakuja pia wilaya zake. Mfano tukisema Lindi itakuja, labda tuchague labda Liwale. Email tunaweza tukasema labda info@osamstz.com. Website ndio hiyo www.osams. Kwa hiyo hapa tunasajili shule. Kama shule yako ina website ambayo tunaita Kwa Kiswahili tunajua kama tovuti, unajaza hapo. Kama hauna sio lazima kujaza, unaweza ukaachana nayo www.osamstz.com. Kwa sasa hivi tunaweza tukasubmit registration form ya shule yetu. Tuna submit ya. Okay. Sasa hivi shule yetu imeshasajiliwa. Tunaambiwa kwamba you have to use this information as the school administrator. Kwa hiyo ni kwamba wewe uliyesajili shule ndo utakuwa unajulikana kama school administrator. Unatumia ID yako. Hizi ID ni kwamba kila shule inapojisajili kwa kutumia zile namba zake za usajili, kuna ID zinajitengeneza automatically. Kwa hiyo kila anayesajili shule anatumia ile ID yake ambayo itatengenezwa na system kama ID ya kuingilia kwenye mtandao na password kwa kuanzia unaandika OSAMS. Kwa hiyo tukijaza hizo hapa sasa hivi ni kwamba tutaweza kuingia kwenye page ya school administrator kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine. Hapa tunaambiwa kwamba tumefanikisha kusajili hiyo shule yetu. Kwa hiyo tukiingia hapa moja kwa moja ni kwamba tunaweza tukaendelea kufanya mambo mengine au tunaweza tukaamua kurudi huku home. Tusisahau namba ni 0010. Tunaweza tukarudi huku home na kuingilia hapa. Kwa hiyo pia tunaweza tukalogin kwa kutumia hii interface. Tukija kwenye school list, tayari hii shule yetu ya Awesome Secondary School na yenyewe imeshaingia kwenye list yetu ya hizi shule. Kwa hiyo tunaenda kufanya mambo mengine zaidi ndani kwa ndani huku kwa ajili ya kujaza details zake kwa ndani zaidi. Hii ni sehemu yake ya kwanza. Kwa hiyo tuendelee kuona ni jinsi gani, ni mambo gani school administrator anaenda kuyaona baada ya kusajili hiyo shule yake. Tuendelee kuwa pamoja.